Kaoge mwenyewe mwenyewe na yangu asijeipangusa, akili yangu mwisho aikoroge, awe hambo ntakacho nipewe. Yeah. Medali na yeah. Kwa kila hali na ati nitasali mabaya simupate amwepushe na kitandani aswe bonge akamaliza godoro atasimalize chochoro usiku akiza totoro ni yeye asije ninyanyapa awe mkweli twasijongopa. Yeah. Hey. Yeah. No, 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 olea. Ati baby, njo nikupe kifundo cha mua, awe ninavyokupenda si unajua, awe vile huwezi kujishaua, kama kiuno kata kama nyonga teua, kwanza nywele hadi lips na ulimi, binuko tamu nipate kwenye pete ninase nikupe vyote sipimi, na tuimbe doli adoli doli eh. Oh baby doli adoli doli eh. Ati dali dali sweetie, ile mida fulani ndani tukwichi, kapo imeshanoga na twiti twiti, haujanova size ni fiti, jipinde ati unainama eh, jipinde eh, kama unakunja kidogo jipinde, ah wewe, ah yeye, ah wewe bebe, ah wewe, ah yeye.
Yeah. Yeah. Bana, noma sana, noma sana. Tuliwaambia before kwamba tutakuwa na Ibraah pamoja na washikaji mobu sana, H Baba, Amber Lulu, washikaji mobu sana wako mjengoni kuhakikisha kwamba tunaenda kuijaza na Ngwanda. Sijaona leo tarehe 27 kila mwanaume hivi dakika ya 9 mara saa 11 kamili ya jioni. We back kwa ajili ya kupiga story mobu sana na wana ambao wako mjengoni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna enjoy na kitu kaa hiyo kwa mtonyo ya buku tatu tu za Kitanzania. Tuko na H Baba pia mzee kwenye mic yo. Inakuwaje bro? Once again bro, tunasetu.
Yeah. Ati moja nikusifie kama katuni mwendo hauna kasoro, yeah. Na kawimbo nikuimbie soko mafumbo kweli mwali nimefolo uko moyoni shida uonekani nkwite switi maani pani soko hafani no dali dali switi ile mida fani ndani tukwichi kapo imeshanoga na twiti haujani oversize ni fiti jipinde atiagiza nyama na pombe atulewe twende chumbani nikupe mokwaja ng'ombe yeah, apepi miswezagi kuzunguka yeah, yeah, yani nipe nikupe kabla kuja pambazuka yeah. Yeah. Na mababu hadi leo ni bora uyashuhudie kwa mwenzio ama kwa video, usione chinga naliaga ukazani ni utoto. Mapenzi na vingi vituko, nyingi changamoto, ona.
Yeah.
Yeah.
Bwana Ibraah, karibu sana Mtwara once again.
Asante sana, asante sana.
Hii hapa ni peke yako eh. Tumeshakuja sana zaidi ya mara tatu mara nne.
Yeah.
Ukuja mara ya kwanza kwa na Harmonize, ukaja mara ya pili pia na Harmonize, ukaja tena pale ilikuwa siku ya Umita ukapiga show hii hapa, unarudi wewe kama wewe, kwa maana kwamba Ibraah, show ya Ibraah kama wewe au vipi bana eh?
Yeah. Yeah. Yes, yes, of course.
Una feel aje kuona design kama tunakuwa na show yetu wenyewe yani?
Kwanza kabisa niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijamshukuru mwanamtwara yote ambaye ananisikiliza sasa hivi na hata wewe kakangu ambaye unaniona hapa, kwa sababu naamini kabisa wewe ni moja support yangu mimi mpaka kufika hapa.
Yeah.
Ibra Homecoming nilitangazaga mapema sana kabla hata sijafanyaga Chinga Live ya Mbagala ile, lakini kwa mikakati ya kibiashara kidogo kuna vitu vikaingiliana, ikabidi kidogo isitishwe, na nilivyotoka zangu USA nikaiomba management bana, mimi naomba nikawalipe wanamtwara kwa sababu naamini kabisa nina deni kwa wanamtwara. Sasa nikaitangaza show Ibra Homecoming na siku ya siku ndo leo, na imani kabisa patakuwa hapatoshi, na nimejitahidi kukaa na management yangu kuzungumza nayo, nikamwambia waweke kiingilio kidogo kwa sababu nakuja kurudisha fadhila nyumbani, kwa usihitaji mwanamtwara yote akakosa, na ni bless kwa wanangu, naamini kabisa bila wanamtwara nisingefika hapa nilipofika.
Yeah. Okay.
Yeah.
Unawaambia nini wakazi wa Mtwara siku ya leo?
Kikubwa naambia tu kwamba kuna surprise nyingi na kitu ambacho kinaenda kufanyika ni kitu ambacho sijawahi kufanya tangu nimeanza muziki.
Sure.
Yeah, so watokee pale tukutane na Ngwanda Sijaona kwa buku tatu tu. Mimi na imani mwana Mtwara yote hawezi kukosa buku tatu. Yeah.
Show yako ya kwanza mzee ulisaula nguo zote mzee wangu. Hii vipi? Au surprise?
Na ndio maana nasema surprise itakuwa ni nyingi na list ya wasanii ni ndefu sana. So mimi na imani wana Mtwara wataenjoy zaidi kwa sababu lengo ni burudani. Yeah, so mwana Mtwara yote popote ulipo unaponisikia, so funga mkanda, kaza kiatu, tukutane pale na Ngwanda Sijaona. Yeah, tuende tukakinukishe pale. Yes.
Konde Boy amedrop kutokea Dubai this time.
Yeah. Yeah.
Pengine tarajie kumuona na Ngwanda Sijaona.
Sijajua lakini kwenye ratiba zangu mimi hayupo.
Yeah, yuko Shemela.
Yeah. Yes.
Sasa anakujaje Shemela peke yake?
Hiyo ni mipango ya kibiashara zaidi kwa sababu tuliongea naye na akasema yuko sawa. So sisi tunamsikilizia yeye. Yeah.
Okay, asante kwa timu yako mzee wangu.
Big time bro.
Kutane na Ngwanda Sijaona.
Thank you so much.
Kampuni ya buku tatu tu.
Thank you so much bro.
Yeah.
Yeah.
Tayari.
Yeah, good.
Mission yaje?
Kama kawaida.
Karibu sana Mtwara amba.
Thanks.
Mara nyingi sana yani.
Nakuja mara nyingi sababu Mtwara unanipenda sana. Mimi nawapenda sana.
Umpendeza sana, nini siri ya urembo wako?
Wow, thank you. That's kujielewa tu. Unajua nimekuja kwenye show yetu. I'm sex, I'm beauty. Lazima nifanye kitu.
Mbao.
Yeah.
Tayari tushawaka siku mingi.
Yeah. No, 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 no.
Ila tuko vizuri.
No, no, niko vizuri, nimejiandaa na show. Kwa show niko vizuri. Yes.
Unaombeaje kazi wa Mtwara?
Wakazi wa Mtwara waje kwa wingi wafurahie show kwa sababu tumekuja kwa ajili ya Ibra. Na Ibra ni mdogo wetu, kwa tutafanya vitu ambavyo mtu yoyote hajawahi kuona, na hii tume coming home, kwa lazima tumwakilishe vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumeandaa mazagazaga yote ambayo wakazi wa Mtwara wanatarajia kuyaona pale.
Of course, yes. Ni burudani tu, lazima waje kufurahi na kuenjoy.
Hebu tupite humu kwanza hapa kidogo.
Wapi?
Humu.
Wanasema mimi ni bora, nikipita unanichora, shilingi ya madola, uko kumewaka so kitoto, tunafunga mwaka kwa mitoko. Hapa sasa Country Boy bwana.
Okay, sawa.
Yes.
Hapa vipi? Hapa vipi? Twende.
Nyumba kakule, nimekunyumba kakule, shoti ngapi?
Jimbo la kati.
Unantaka, unashinda, unashinda. Kama vipi nini nasemaje?
Tulewe.
Yes.
Unajua kwa nini unafanya hivi?
Yeah, what?
Amba unafanya vizuri sana.
Thank you.
Unadhani unapewa ile heshima ambayo unayostahili?
Kila kitu kinahitaji muda na watu kukutrust zaidi.
Yeah.
Kwa mimi naamini katika mpaka hapa nilipofika, watu wengine hawakuamini kama nitafika hapa.
Yeah.
Kwa hiyo support yao naipata mpaka hapa, nashukuru Mungu kwamba na deserve kubwa zaidi, the way muda unavyoenda na the way mimi nitapata heshima zaidi. Kwa sasa hivi nashukuru wanapo support hapo inatosha.
Yeah.
Yeah, thank you.
Okay. Basi nashukuru kwa time yako.
Thank you.
MC Dada. Kama kawa mzee.
Kama kawaida, kama kawa.
Shwari. Karibu sana Mtwara.
Nashukuru sana.
Kemboi Lindi?
Hamna, mimi sio mdogo Lindi.
Wapi vile?
Mimi ni mtu wa Tanga bro, sema wananikubali sana Mtwara. Yeah.
Okay.
Watu wanasema huyu jamani ni mtu wa Lindi sio nini. Kuna wanasema hivyo?
Hamna, mimi ni mtu wa Tanga, isipokuwa tu unajua ngoma zangu wanazielewa sana huko. Ya, wanazielewa sana mziki wangu na ndio maana hata watu wa Dar wengi wanajua mimi ni mtu wa Mtwara. Ya, ipo hivyo, lakini mimi ni mtu wa Tanga, lakini vile vile kote ni nyumbani kwa sababu washanipokea kama msanii wao, basi ni nyumbani pia.
Okay, watu wa Mtwara wana nini?
Ya, mimi cha kuahidi tu kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kuja na wanajua mzee wa show kali kama kawaida, kwa wajiandae kwa show kali, kwa burudani kubwa na mambo tofauti zaidi ambayo tuliyoyafanya jana. Ya.
Okay. Sawa, haina noma. Kwa hiyo ni burudani baada ya burudani.
Kabisa.
Tuna enjoy muziki mzuri pande ile.
Kabisa. Yes.
Okay, sawa. Kwa asilimia ngapi mzee wangu?
100% tu, si unajua kama unavyojua Singeli. Kama unavyojua mziki wetu mzee wangu.
Yeah. Basi sawa, nashukuru kwa timu yako.
Haina noma.
Lina kwenye mic yo.
Oi, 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 oi.
Ndege mnana.
Yeah.
Oi, oi, oi. Oi.
Mambo nimekubali.